Bwana Yesu awabariki ndugu na dada katika jina la Yesu Kristo mlio wa Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameona ni vyema tuweze kushiriki pamoja nanyi katika neno la Mungu. Sasa kama vile tulivyokuwa na mfululizo wa mahubiri ambayo nimesema niko tayari kuleta mahubiri mbele yenu ambayo Mungu ameniwekea moyoni mwangu nami nimeshindwa kukaa nayo, nimeona afadhali tuje tushirikiane. Sasa tulihubiri sehemu ya kwanza, tukahubiri sehemu ya pili, tukahubiri sehemu ya tatu, na sasa tumefika sehemu ya nne tunakwenda kuhubiri. Ningependa mnipe masikio yenu, mnipe ufahamu wenu, tuwe tayari wote katika roho kwa ajili ya kusikiliza neno kama vile Yesu anavyosema, walipo wawili watatu kwa ajili ya neno langu, nami nitakuwa pamoja nao. Basi kabla sijaendelea, ningeweza kufungua kwa maombi. Wote tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kutoa shukrani katika siku nyingine nzuri ambayo tumepata kibali tuweze kushirikiana na ndugu zangu duniani kote kwa ajili ya kusikiliza mahubiri ya neno lako takatifu. Naomba maneno haya yatakayotoka mahali hapa Bwana yakawe msaada kwa watu mbalimbali ambao wanakupenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaalika Roho wako Mtakatifu akaweze kuja na kutawala katika kila jambo linaendelea mahali hapa. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekwisha kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pasipo kupoteza muda, ningependa kuanza yale mahubiri ambayo Bwana ameweka moyoni mwangu. Tulihubiri sehemu ya kwanza, tukahubiri sehemu ya pili, tukahubiri sehemu ya tatu. Katika sehemu ya tatu tulisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24 pamoja na Marko 16 mstari wa 16. Ningependa turudie tena siku ya leo kusoma kwa ajili ya utangulizi. Hayo ndio maneno ya kukumbuka wakati wote nitakuwa nikihubiri. Mathayo sura ile ya 24 pamoja na mstari ule wa 24. Tasoma kwa jina la Bwana. Mathayo 24 mstari wa 24 unasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na ajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nitarudia tena. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nitasoma tena Marko 16 na mstari ule wa 17. Marko sura ya 16 na mstari ule wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Nimeanzia mstari wa 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata akinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Ndugu zangu, ningependa tushirikiane maneno haya mawili kutoka kwenye kitabu hiki cha Marko sura hii ya 16 mstari wa 17. Tunaona Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na ile Mathayo 24:24 inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Na tulikuwa na maneno hayo kwa sababu Biblia imesema kutatokea siku za mwisho makristo wa uongo na manabii wa uongo. Ilitakiwa sisi Wakristo tunayeabudu tuweze kumjua Mkristo wa uongo ni yupi na nabii wa uongo ni yupi. Mkristo wa uongo ni yupi na Mkristo wa ukweli ni yupi? Nabii wa ukweli ni yupi na nabii wa uongo ni yupi? Mkristo wa kweli natakiwa vitu hivyo aweze kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona katika nyakati hizi watu wengi wanasali pasipo kujua. Lakini katika yale mahubiri ambayo nilikuwa nimeanza sehemu ya tatu, nilieleza ili kumjua Mkristo wa uongo, ili kumjua nabii wa uongo, kuna vigezo vyake. Kuna vigezo ambavyo viko nitavisema kama vigezo 10 hivi. Na sehemu ya tatu tulitaja vigezo kama vitatu hivi, nitavirudia kwa kuvisema haraka haraka, alafu tutaendelea kigezo cha 4 na cha 5 pamoja na cha 6. Tulisoma kwamba kwa sababu makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea, ili tuweze kumjua Mkristo wa uongo na nabii wa uongo, inatakiwa tujue Ukweli ni nini? Hicho ni kigezo cha kwanza. Inatakiwa ujue ukweli ni nini. Hasa tunaposoma Biblia, tukasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17 na mstari wa 17, tukaona kwamba Yesu anasema, Baba uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Pale tukatambua kwamba aha, kumbe kweli ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana tukaona kwamba neno la Mungu ndiyo kweli na neno lolote ambalo si la Mungu hilo sio kweli. Hasa kwa sababu neno la Mungu ndiyo kweli, tukasoma tena ili tujue uongo ni nini. Tukasoma kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 22 na mstari wa 18 pamoja na wa 19. Tuliposoma mstari wa 18 na 19, tukaona maandiko anasema mtu yoyote atakayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki asiongeze wala asipunguze neno lolote katika maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo tukagundua kwamba kumbe ukiongeza neno lolote na ukipunguza neno lolote katika maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Biblia, pale wewe unakuwa ni nabii wa uongo. Kwa nini haitaki kuongeza na kupunguza? Kwa sababu maneno ya Mungu, Biblia iliyoandika yote yale ndiyo kweli, na mtu yeyote atakayesema sawasawa na Biblia inavyosema, huyo ndio nabii wa ukweli au Mkristo wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukataja kigezo cha tatu. Bwana Yesu abariki sana. Kigezo cha tatu tunakitoa katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 20, na yenyewe neno lilikuwa linasema ya kwamba mkijua neno hili kwanza, hakuna unabii upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia kuhusu kufasiri neno la Mungu. Lazima ujue namna ya kufasiri Biblia, na namna ya kufasiri Biblia ni kwamba inatakiwa fasiri hiyo isiwe kinyume na neno la Mungu, inatakiwa itokane na neno la Mungu. Biblia inajifasiri yenyewe, haihitaji fasiri nyingine. Hicho ndio kigezo cha tatu ambacho tulikuwa tumeishia. Hasa siku ya leo tena tunaanza kigezo kile cha nne. Kigezo cha nne, ukitaka kujua vizuri Mkristo wa uongo na nabii wa uongo, inatakiwa sasa wewe uweze kujua kwamba hili neno la Mungu lina mashahidi. Hili neno la Mungu lina mashahidi. Sasa Biblia inasema neno la Mungu inatakiwa liwe na mashahidi. Kwa hiyo neno lolote kama tunasoma katika Biblia kwamba imesema kitu fulani, lazima lile neno liwe na mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningependa kusoma hayo maneno kidogo yanayosema neno lazima liwe na mashahidi, alafu tutaendelea mbele. Hili neno lazima liwe na mashahidi tunatoa kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 na mstari wa 17. Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari ule wa 17, nitasoma hapo kwa jina la Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu 8 mstari ule wa 17 unasema hivi: tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Nitaongeza neno lingine kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 13 na mstari wa kwanza kwa ajili ya kuunga mkono maneno haya. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza inasema, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitishwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ili uweze kujua kama unachoongea kweli au la, lazima hilo neno unalosema liwe na mashahidi. Kama umesoma sehemu fulani neno fulani, inatakiwa sehemu fulani tena shahidi mwingine aseme. Hasa kuna mashahidi ambao wako katika kitabu hiki, ningeweza kuwasoma, au mashahidi wa Yesu Kristo, kwa sababu yeye Yesu ndiyo neno. Hasa hawa mashahidi nitaka niweze kuwasoma uweze kuona mashahidi ni akina nani, ambao hao sasa inatakiwa wanao washuhudie yale Yesu alisema, waweze kushuhudia, wawe wawili au watatu. Akiwa mmoja, hilo neno linakuwa halijathibitishwa. Nitasoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwa ajili ya kuangalia mashahidi wa Yesu Kristo ili wathibitishe neno lake.
Kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume na sura ile ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 39 pale. Mstari wa 39 unasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona sasa hawa wanafunzi wa Yesu, tunaona Yesu alivyokufa akafufuka, wale mitume 11 walibaki kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na siku ya Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2 tunaona Roho Mtakatifu ameshuka, Petro na mitume wanaanza kuhubiri. Hasa hapo kwa Kornelio, Petro ameenda kuhubiri kwa Kornelio, na alipoenda kuhubiri sasa ndio anatambulisha watu wa Kornelio ya kwamba wao mitume hao ndio mashahidi wa Yesu Kristo, kwa sababu alipofufuka akaenda kujitambulisha kwao. Ndio anasema sisi ni mashahidi wake ambao tulishuhudia kwamba alipofufuka katika wafu sisi ndio tulimshuhudia. Kwa hiyo sasa basi, katika kigezo kinachosema neno lazima liwe na mashahidi wawili au watatu, tunaona kwamba mashahidi hao ni mitume wa Yesu Kristo. Kama Yesu amesema kitu fulani, haleluya, kama Yesu amesema kitu fulani, lazima Petro aseme. Kama Petro amesema Yesu alisema hivi, tuone na Mathayo naye kasema. Wakifika wawili au watatu, tayari hilo neno ni kweli. Haleluya. Sasa kuna kitu natumbukiza hapo, alafu huko mbele ya safari tutakwenda kukiongelea. Kwa mfano Injili ya Mathayo. Mathayo ni shahidi wa Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kuna neno alisema hapo kwenye kitabu cha Mathayo, anasimulia Mathayo jinsi ambavyo Yesu alisema. Mathayo ile sura ya sura ile ya 28 mstari wa 19, tunaona Mathayo anasema Yesu alisema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hasa neno hili nimelitanguliza, huko mbele tutakwenda kujifunza zaidi, nikiwa na maana katika neno hili la Mathayo 28:19, enendeni mkawafanye wanafunzi kuwa mataifa kuwa wanafunzi, nataka ulichunguze kwamba katika Biblia nzima halina shahidi mwingine. Liko hapo hapo kwenye kitabu cha Mathayo, hakuna sehemu nyingine ambapo Biblia inasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Halina shahidi. Kwa hiyo hilo liweke kapuni kwanza, tutaendelea mbele ya safari. Nimeona nilitumbukize nikiwa na maana halina shahidi, liko sehemu moja tu, halina shahidi wa pili wala watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kujua sasa hicho kigezo cha tatu na kujua neno lazima lithibitike na mashahidi wawili au watatu, kuna mahali tasoma kwenye kitabu kile cha Timotheo, tuangalie kuna shahidi mmoja ambaye kuna neno ambalo tunaambiwa haitakiwi tuliamini. Yaani Timotheo sura ile ya 5 kuna neno ambalo inatakiwa tusiliamini, mashtaka fulani ambayo inatakiwa tusiyaamini. Nitakwenda kusoma hapo kwenye kitabu cha Timotheo sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo sura ya 5 na mstari ule wa 19 nitasoma. Bado tuko kwenye mashahidi kwamba neno lazima lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Hasa Timotheo sura ile ya 5 mstari wa 19 inasema hivi: usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo Biblia inasema usikubali mashtaka juu ya mzee isipokuwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo ukiletewa neno lolote kwamba kuna mzee amefanya neno fulani au kuna mtu fulani amefanya neno fulani, usikubali kusikia kwa kinywa cha shahidi mmoja. Inatakiwa mashahidi wawe wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndivyo alifanya katika Torati kule, ndivyo anavyofanya mahakamani hata sasa, kwamba mtu kama akafanya jambo inatakiwa watafutwe mashahidi ambao wanaweza kuthibitisha kwamba hili jambo huyu mtu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hayo mambo yalitolewa kwenye neno la Mungu, kwamba kama Mungu kafanya jambo ana mashahidi. Mashahidi wa Mungu ni mitume pamoja na manabii. Haleluya. Na hapo tunaona kwamba mashahidi wa Yesu Kristo tunaambiwa kwamba ni wakina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Filipo, kina Andrea, kina Tomaso, wale ambao walimshuhudia alifufuka, ambao walikula na kunywa pamoja naye. Hao ndio mashahidi wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kwa sababu neno limesema usikubali mashtaka juu ya mzee, nilitaka tuangalie mzee wa wote, kwa sababu kuna mzee kuliko wote duniani. Huyo nataka tuangalie, na huyo tunaambiwa kwamba tusikubali shtaka lolote ambalo tunaletewa juu ya huyo mzee, alafu tutaendelea mbele. Kwenye kitabu kile cha Danieli, tasoma kitabu cha Danieli sura ya 7 na mstari ule wa 9. Danieli sura ya 7 mstari wa 9, tunaangalia mzee wa maana ambaye huyo haitakiwi tukubali shtaka lolote anayoshtakiwa kama mashahidi hawapo wawili au watatu. Danieli 7:9 inasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Na gurudumu zake moto wakao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Danieli sura ya 9 utagundua kwamba huyu mzee wa siku aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni Bwana Yesu Kristo, kwa sababu hata Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, kitabu cha Ufunuo sura ya 4 pamoja na sura ya 5, alimuona mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi ambaye ni mwanakondoo. Hasa huyo ukisikia mzee wa siku ujue ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeambiwa tusikubali mashtaka juu ya mzee pasipokuwa na mashahidi wawili au watatu. Hilo ni neno. Hasa huyo mzee ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo neno likisema kitu, kama limesema sehemu fulani, lazima kuwe na shahidi mwingine sehemu nyingine. Wakifika wawili, hilo neno limethibitika. Kwa hiyo kama neno limesema kitu na hakujawa na shahidi mwingine yuko sehemu moja, hilo neno halijathibitika. Hilo neno halijathibitika, ni la uongo. Ama maana yake sio hivyo. Omba Mungu akufunulie maana ya hiyo neno. Hapo nilikuwa naelezea kigezo cha 4. Lazima neno lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Hasa nitakwenda kutaja kigezo cha 5. Haleluya. Kigezo cha 5 cha kujua Mkristo wa uongo na nabii wa uongo, anayehubiri ukweli na anayehubiri uongo. Kigezo cha 5 ni kwamba kinafanana na hichi nilichosema, lakini kuna kupishana kidogo. Kigezo cha 5 kinatoka kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Tasoma Injili ya Yohana. Tusome kwanza Injili ya Yohana, kitabu cha Yohana hapo sura ya 7 na mstari ule wa 54. Haleluya. Yohana sura ya 7 mstari wa 54 unasema hivi: Je, torati yenu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Haleluya. Hili ni swali wanaulizwa Mafarisayo kwamba je, torati yenu humhukumu mtu pasipo kumsikiliza kwanza? Kwa hiyo hicho ni kigezo cha 5 kwamba kama mtu anasema neno, kama mtu kafanya jambo lolote au mtu anahubiri jambo lolote, asihukumiwe pasipo kusikilizwa. Kuna Wakristo wengi, watu wanapokuwa wanataka kuhubiri Injili, kabla hajamsikia anasema kitu gani, anamhukumu. Kwa hiyo sheria ya neno la Mungu, kigezo cha 5 ni kwamba kama mtu anahubiri neno la Mungu, haipasi wewe kuweza kumhukumu pasipo kumsikiliza. Unamsikiliza anavyohubiri. Je, anatembea kwenye maandiko? Anaongeza au anapunguza? Kama utaona kahubiri kitu ambacho sio neno la Mungu, ndio haumsikilizi kwa kumwambia hicho ulichosema hakijaandikwa kwenye kitabu cha Biblia. Hiyo ndio inavyokuwa. Haleluya.
Kwa hiyo haipasi kumhukumu mtu pasipo kumsikiliza. Na kwenye kipengele hichi cha tano, watu wengi wanatenda dhambi kwa sababu kuna watu wanahukumiwa pasipo kusikilizwa. Utashangaa kanisa fulani, mchungaji anawaambia watu wake msisikilize mtu fulani kwa sababu anahubiri uongo. Na hao watu kwa sababu wako chini ya mchungaji wanamsikiliza. Haleluya. Wanamsikiliza huyu mchungaji pasipo kusikia yule mtu anasemaje. Inatakiwa mwenyewe kwa sikio lako usikie huo uongo ambao huyo mtu kahubiri pasipo kupitia mtu. Kwa sababu inawezekana huyo mtu anahubiri ukweli, kwa sababu wachungaji wana tabia ya kufungia watu kwenye makanisa yao waweze kuwadanganya. Wakitoka kusikiliza watu wengine nje wanaweza wakasikia ukweli. Kwa hiyo ili awafunge anawaambia msimsikilize fulani, msimsikilize fulani, msimsikilize fulani. Na hivyo ndivyo walivyofanya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo walizuia watu wao wasiambatane na Yesu. Mafarisayo walizuia watu wao wasimsikilize Yesu. Kwa hiyo watu wajinga walikuwa hawawezi kumsikiliza Yesu kwa kusikiliza kauli ya Mafarisayo. Na sasa hivi tuna wachungaji, tuna maaskofu ambao wanazuia watu wasiweze kusikiliza wahubiri wengine ambao hawatoki katika kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa hicho ni kigezo, neno linasema usimhukumu mtu pasipo kumsikiliza. Yohana sura ya 7 na mstari ule wa 54. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakwenda kwenye kigezo kile cha sita. Kigezo cha sita, lazima unaposoma neno hili ambalo linaitwa Biblia uweze kujua kwamba Biblia imeandika, Biblia hili neno la Mungu ni mbegu. Haleluya. Yaani inatakiwa ujue neno la Mungu ni mbegu. Nayo hii inatoka kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 11, sura ya 8 na mstari wa 11. Tasoma Luka sura ya 8 na mstari ule wa 11. Nitasoma kwa jina la Bwana. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Kwa hiyo hicho kigezo cha sita tunaona kwamba neno la Mungu ndiyo mbegu. Kuna watu wengi wanasoma Biblia na hawajui kwamba hili neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha sita. Bwana Yesu awabariki sana. Haleluya. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza siku ya leo tena katika sehemu hii ya 4, na katika siku ya leo tena naona niishie hapa kwa sehemu ya 4, tuendelee katika sehemu ile ya 5. Haleluya. Na kabla ya yote tena nimeishia kigezo cha sita. Naomba uendelee na mfululizo wa mahubiri haya sehemu ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda sehemu ya 5. Sasa ningependa niombe tena kwa ajili ya kumaliza sehemu hii ya 4, tukijiandaa kwa ajili ya sehemu ya 5. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tena kutoa shukrani zetu vile ambavyo tumekuwa tayari kusikiliza neno la Mungu na yale maneno ambayo yametoka siku ya leo. Baba, tazama yamekuwa baraka kwa wale wanaenda waliosikiliza. Bwana, naomba yakaweze kufanya kazi na watu wakaweze kugundua hivyo vigezo. Tazama, tumesoma kigezo mpaka cha 6, tutaendelea kigezo cha 7 mpaka kile cha 10. Bwana wetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa Roho yako Mtakatifu. Kila mtu ambaye atasikia sauti hii, Baba, akafunguliwe na kuona ule ukweli ambao unahubiriwa katika siku za mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu naomba tukushukuru. Amen. Ukitaka mawasiliano, mimi naitwa Wilfred Isaya Mwakapila au Mwakatage. Mawasiliano yangu namba ya Voda 0757 19 74 88 na namba ya Tigo 0676 19 74 88. Mungu aweze kuwabariki. Amen.